Penda tusikae kama hatuko kanisani, si ni sawa? Ukiingia kanisani unachangamka, unasaidia mambo iliyo kanisani. Unajua unaweza kuingia kanisani asubuhi, sasa umeenda umesimama kwa kiti tu hivi. Kuna kazi vile unaweza fanya. Kuna hawa vijana kama huyu nani Sara na yule nani Rosie. Sana sana unaangalia yule anayezungumza, usije kawa ni shetani anaongea. Video iende mpaka mwisho haoni mtu anayezungumza. Sasa huyu Rosie na huyu nani najaribu kuwaleta kama walimu wa wale watoto wadogo, si ni sawa? Lydia ana mambo mengi ameshika, alikuwa pia naye anasaidia, lakini ameshikilia uimbaji na pia kuna mambo mengi ameshika. Sasa ninaleta hawa na leo nimewachanganya pamoja. Jamani, umri wenu hauko mbali sana, si ni sawa? Hata tukikaa hivi mafunzo tunayofunza tu ni moja, si ni sawa? Msiogope kwamba kwa nini tuko na hawa. Hawa si wadogo tena. Kama huyu yuko 16, usione tu ni mwili mdogo. Vanessa yuko 15, Sara anaelekea 14. Huyu yuko nani, yuko wapi yule? Wewe Paulo, huyo Pauline, huyo unasemaje? 13, eh? Si mbaya, pia naye yuko na sisi anachangamka. Kwa hivyo ni hivyo tunaenda hivyo. Ningependa muhamasishe wengine jinsi ya kukaa kanisani. Ukiwa pale kanisani unaweza chagua kuingia kwa praise and worship, unaweza chagua kufanya kazi yoyote pale kanisani na utabarikiwa. Na ninakwambia ukianza kusaidia kazi za kanisani, nambari moja utaipata. Hata kama kuna watu shuleni unashindana nao, unasoma na saa ingine wanakushinda, ukimtumikia Yesu kweli kuna kitu kinamshinda Yesu. Hata kama unataka kwenda university na umtumikie Yesu na umwambie Yesu na kutumikia ili unifungulie milango yangu, itafunguka. Lakini mkienda huko mashuleni mwanze kushikana na bangi, maana shuleni boarding kuna bangi nyingi sana, kuna madawa ya kulevya ni mengi. Unafundishwa kuvuta sigara. Nasikia huko shuleni kama wewe umeingia ni mono na upewe sigara useme ujui unaitwa fala, lakini wewe utajifanya unajua, lakini ndio unaharibi. Jaribu kujitenga na grupu kama hizo. Huko shuleni pia kuna lesbianism ziko, mambo ya gayism. Sasa hizi mnasikia sasa hata wa vijana wanaoana wenyewe kwa wenyewe, na hiyo ni kitu hakuna kwa Biblia, si ni sawa? Wasichana wanaoana wenyewe kwa wenyewe inaanza huko secondary, ambapo ni kitu hakuna kwa Biblia. Wewe ambaye ni mteule usijihusishe na mambo kama hayo, si mnasikia hiyo? Sasa hii maisha kama hayo ndio yamekuwa, na hayo sio maisha yetu sisi kama wateule. Kitu ambacho ningeanza nacho ni kwamba ninataka mujifunze kuhubiri vizuri. Wakati unahubiri, nafikiri nilifundisha Jackson, wewe ni wa kitambo, nakumbuka mbinu za kuhubiri ambazo nilifundisha, si ni sawa? Wakati unahubiri, usihubiri kuangalia chini. Wakati unaongea na watu usiangalie chini. Kuwa na ule ujasiri wa kuangalia watu, hao watu ndio wakuogope, si ni sawa? Inaitwa confidence. Hata kama hujui wewe waangalie tu, si ni sawa? Wao wenyewe watakuogopa, lakini ukianza wewe kuinamisha kichwa, unajua sasa umewapa nguvu, watakuwa wanakucheka kila mara, si ni sawa? Usiwahi kuhubiri ama kuongea pale mbele ikiwa umeinamisha kichwa. Siku moja nikawapa mfano kwamba ujasiri ni kitu kizuri sana. Kulikuwa na mwalimu nikiwa primary, alikuwa anapenda tu kuja yeye akifika anasema leo utahutubia shule kwa lugha ya Kizungu, lakini si mnajua lugha ya Kizungu vile ilivyo, inahitaji ujasiri, si ni sawa? Sasa siku moja akanichagua mimi nikasema sasa leo nimepatikana. Leo nimepatikana. Lakini niliposimama nikamwambia mwalimu, mimi nitaongea kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu nikiongea Kizungu hapa nyote hamtasikia. Kwa hivyo nitaongea kwa Kiswahili ili nyote mpate kunisikia. Hiyo inaitwa ujasiri, si ni sawa? Unasimama tu na ujasiri, lakini ukiwa muoga utachapwa, si ni sawa? Unamwambia mimi Kizungu changu ni kikali bwana. Nikianza hapa hata wacha niongee Kiswahili wengine wenu mnipate pate kidogo. Kumbe lugha ndiyo Pigia Yesu makofi.
Shida.
Lakini nimesimama na ujasiri.
Ujasiri.
Kuwa na ujasiri na kile unafanya, si ni sawa? Matani mengi si mazuri miongoni mwenu nyinyi wenyewe na hata miongoni mwa wazee na wamama wa kanisa. Unaweza kupata Matani inazidi kati ya vijana na wazee, vijana wa kike na wazee wetu, ama vijana wa kiume na mama zetu ambao wako pale kanisani. Matani na watu wazima inafaa iwe na kiwango chake, si ni sawa? Lakini nyinyi wenyewe pia nanyi kuna viwango vya matani, si ni sawa? Kwa mfano Jackson hawezi kumtania tuseme huyu Felista akimshika matako, si unaona? Haiendi, si ni sawa? Hayo si matani mazuri, si ni sawa? Ama labda pengine yule ndugu yetu unaitwa nani? Unaongea na Pauline lakini umemshika maziwa. Mwambie wewe ni sawa. Hayo sio matani. Sijui kama tunaelewana.
Amina.
Unaweza kuona nazungumza haya mambo mkaona hayatendeki, lakini yapo miongoni mwa vijana, si ni sawa? Kwa hivyo matani kama hayo yanaweza zaa mambo mengine ya hatari.
Mm.
Na pia ningewaulizeni swali, na kama unajibu ama unaweza kuiweka vizuri pia ni sawa. Kuna hii kitu inaitwa hugging. Tuseme kwa mfano Jackson anaweza kumhug Felista. Ni sawa kweli kwa Jackson kumhug Felista ama? Hebu tuelezane vizuri kwa sababu sitaki kuikataa moja kwa moja. Na naweka swali ama Sami amhug Vale kama dakika 5 hivi ametulia tu.
Fanya nini hapa?
Ametulia tu. Sasa nataka tuelimishane jamani, kwa sababu sitaki kuikataa moja kwa moja. Dada Selina, hebu tuambie iko sawa ama eleza. Nataka, unajua Selina, wewe umekuwa mwalimu, tafadhali akili yako isiwe mbali. Wewe kwa maoni yako unaona hugging ni tupatie tu maoni yako tuende kwa haraka.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Haya, keti basi, keti tu. Rosie, simama tu kwa ujasiri. Angalia hawa watu na utuambie kwa maoni yako hugging ni vizuri. Nitaitofautisha baadaye, lakini hebu tuambie maoni yako, twende kwa haraka tumalize. Simama tu, tuambie kwa haraka.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kulingana na mimi naweza sema ni kama si mbaya, ni aina ya salamu, lakini si eti mtu anakuhug na anakaa kwa kifua chako kwa muda mrefu.
Kwa hivyo kuna nafasi. Lydia, hebu tuambie, unacheka. Hebu Lydia tuambie kuna nafasi kwa Rosie, kuna kanafasi kidogo. Hebu tuambie wewe unaonaje? Unajua ni mambo yanatendeka, lakini nataka leo niiweke kwa viwango, si ni sawa?
Amina.
Ehe.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Basi kulingana na mimi ni kusema hugging si mbaya. Kwa mfano, nataka kupeana mfano. Ile pengine nasalimia na Jackson ni mhug tu hivi, mimi nadhani ni salamu, lakini inategemea ile kind of love yenye unamfanyia. Maana zingine ni salamu inajulikana, nyingine ni
Ehe.
Haya, kumaliza.
Ni sawa, kuna mahali kwa Biblia imeandikwa ama hakuna? Hakuna.
ile msalimia kwa busu takatifu.
Hiyo hiyo busu takatifu.
Busu ni kiss.
Na sasa hiyo busu unajua haiwezi kuja kabla hujafika kifuani mwa mtu.
Si ndio?
Na swali.
Utabusu vipi huku?
Sasa mimi naweza kusema hivi vijana wangu.
Na swali.
Karibu karibu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Hapo umesema sijui busu takatifu ni kwa mdomo ama?
Ah, mashallah.
Huwa ni ya hapa. Ni inaitwa pet kwa kizungu. Sio ile ya mdomo, ni ya hapa, ile ya hapa. Hii ya mdomo ni ya wawili tu, bibi na bwana, watu wapenda nao.
Ni swali.
Hiyo ni ya hapa kwa mashavu, si ni sawa?
Amina.
Haya, sasa naweza kusema hivi, kuna familia ambazo zilikuwa hivyo, na familia kwa familia watu wamezoea kuhagiana, ni familia, lakini ni ndugu kwa ndugu ama ni baba na mtoto, vile wanavyofanya hao wenzetu ambao wako na maisha hayo mengine. Lakini mimi kwa upande wangu sijasema kwamba ni dhambi wala siikatai, lakini singependa muizoee sana, si ni sawa? Mimi kwa upande wangu, unajua mimi sipendi kuzungumza kitu nikafunga wakati sijakiona kwa Biblia kwamba imekataliwa. Sasa mimi nami sijaona mahali imekataliwa, lakini tuiweke na kwamba iwe na mipaka na iwe labda ni familia kwa familia. Wacha nikwambie hatari yake moja ni kwamba kama ni mtu ambaye hamjuani na mmehagiana namna hiyo, Kuna msisimko wa mwili ambayo inaweza kuzaa mambo mengine mabaya, si ni sawa? Kwa hivyo mimi kama mchungaji kwa vijana ninawaambia msiizoee, na ikiwezekana achaneni nayo mpaka muje muifafanue vizuri, si ni sawa? Kama pengine mtu na dadake, naona hata mimi kuna wakati naona mtu na dadake, mtu na mjombake wanafanya, yani familia ambayo imezoea hivyo tangu ni wadogo, si ni sawa? Lakini kama we hujazoea hivyo, tafadhali wachana nayo, kwa sababu kuna wengine watakwamia kifua chako kwa nusu saa, alafu uanze kulalamika, si ni sawa?
Amina.
Watakwama kabisa hapo. Kwa hivyo siipi kipaumbele, si ni sawa?
Amina.
Kwa vile muda wetu umeenda sana, tutakuwa tukiendelea na mafunzo haya zaidi na zaidi, lakini ningependa tu tusome kitabu kimoja alafu tumalize na hapo kwa maswali yenu, kwa sababu muda pia umeenda. Kitabu kimoja tu ambayo ni Kumbukumbu la Torati 20, Kumbukumbu la Torati 22 mstari wake ni wa 20. Nikizungumzia hapo ni kwamba kuna pia kujiheshimu katika maisha. Watu wa zamani, msichana alikuwa hazalii kwao, si ni sawa?
Amina.
Kwa sababu walikuwa wanajiheshimu mpaka siku ya kwenda kuolewa, si ni sawa?
Amina.
Lakini vijana wa leo wengi wanazalia kwao, na ukiona wale hawakuzalia kwao wamechukua mambo ya .com. Kuna vitembe, nasikia vitembe vinauzwa chemist, nasikia mimi pia nafuatilia, sisi hatubezi dawa, lakini kuna vitembe nasikia zinauzwa chemist ambazo zitakuharibu wewe.
Amina.
Siku ukiolewa utakaa miaka 10 hujashika mimba. Hizo tembe kama unazitumia kiujanja, mimi nazungumza kwa sababu si mnatembea peke yenu, utakutana na rafiki yako akwambie, ah, wewe bwana hakuna shida, wewe ukienda pale chemist tu unapata tembe yako. Lakini kama ni mwanaume, ziko hata za kiume, nimesikia mwanaume anameza na hawezi kutia msichana mimba mpaka siku ile atakapoishi. Nimesikia, mimi nafuatilia kwa makini sana, lakini baadaye
Safari.
Mary unacheka sana lakini tulia. Nani Lydia, una swali?
Anasema unafuatilia kwa makini.
Nafuatilia kwa makini kwa sababu nataka niwasaidie. Ni wengi wamewahi kumeza dawa kama hizo, ambapo inakuwa ni hatari. Lakini mimi niliwafunza kitu kimoja ya kwamba ikiwa uko hapa na wewe ni bikira, shikilia hapo hapo. Siku ile utakapokubali ubikira wako uondoke, basi utakuwa umefungulia mlango, kwa sababu hauwezi tena kujizuia vile ulikuwa unajizuia ukiwa msichana. Sini hivyo?
Mhm.
Niliwafundisha, eh? Haya, sasa wacha tusome hiyo Kumbukumbu la Torati 22:20. Twende kwa haraka tafadhali. Haya, twende kwa haraka.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 22 mstari wa 20 inasema hivi: Lakini likiwa ni kweli
Ehe. Ehe. Lakini likiwa ni kweli neno hili
neno hili la kutoonekana kwake
la kutoonekana kwake,
yule kijana alama za ubikira.
ya kutoonekana kwake yule kijana alama za ubikira. Kidogo, nani ajui maana ya ubikira hapa?
21.
Kuna Agano Jipya tutakuja kusoma siku nyingine, natumia mwanamwali. Kuna lugha kwa Agano Jipya inaitwa mwanamwali. Mwanamwali au bikira ni msichana ambaye hajaonana na mwanamume tangu kuzaliwa kwake, si ni sawa?
Amina.
Hawajawahi kukaribiana, kugusana wala kulala pamoja tangu kuzaliwa kwake. Yaani huyo ni msichana ambaye amelinda ubikira wake. Twende mtumishi, 21.
21. Na wamtoe nje yule kijana
Na wamtoe nje yule kijana
mlangoni pa nyumba ya baba yake,
mlangoni pa nyumba ya baba yake,
na waume wa mji wake
na waume wa mji wake wampige kwa mawe hata afe,
wampige kwa mawe hata afe, kwa vile alivyofanya upumbavu katika Israeli,
kwa vile alivyofanya upumbavu katika Israeli,
kwa kufanya ukahaba katika nyumba ya baba yake.
kwa kufanya ukahaba katika nyumba ya babake,
Ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yao.
ndivyo utakaoondoa uovu katikati yao. Yaani wewe saisi unaishi kwa baba yako, ikiwa unalala na wanaume na unaishi kwa babako, unafanya ukahaba kwa nyumba ya baba yako. Na zamani zile ilikuwa ikijulikana kwamba unafanya ukahaba ndani ya nyumba ya babako na ubikira wako ushaondolewa, Wewe utapigwa mawe pamoja na huyo kijana ambaye mumefanya naye jambo hilo. Kwa hivyo zamani ilikuwa ni kuuawa wakati umeanza ukahaba ndani ya nyumba ya baba yako. Na hata hivi leo mambo hayo yapo tu, ni vile neema ilikuja na wale wote waliokuwa wameondolewa ubikira kabla wakasamehewa, wakaanza kutembea vizuri. Lakini enyi vijana wangu, ninawaambia kuna nafasi ya kujilinda, kwa sababu ukianza kufanya mambo yale ndani ya nyumba ya babako utakufa hata imani. Sasa hii tunakufa roho, hatufi mwili. Si ni sawa?
Amina.
Sasa hii tunakufa roho, mambo na uokovu kwako, imani itakuwa iko kando. Alafu nikimalizia ni kwamba kuna makanisa mengi tu ambayo kuna wazee ambayo hawana adabu, unaweza kusema hivyo. Unakuta wazee katika kanisa, mzee anapenda tu kama akiongea na huyu Selina anamgusa namna hii. Sasa ni mzee huyo na ana bibi yake kanisani, si ndio? Lakini tabia yake ni hiyo tu, si ni sawa? Anapenda kuchezea chezea vijana kama nyinyi, si ni sawa? Hiyo sio tabia nzuri. Lakini kumbuka jambo moja, ewe kijana wa kike, ya kwamba hakuna mtu atakuchezea kabla hujamuonyesha sign ya kwamba unataka huo mchezo, si ni sawa? Ukiwa mkali mtu atakufuata kweli akushikishike. Sasa inategemea na wewe mwenyewe vile umejiweka. Usijiweke kuzoea wazee sana, ni wanadamu wale, ni sawa?
Amina.
Heshima tu iwe kati yako na wazee. Unakuta kuna makanisa mengine vijana kama nyinyi, ushapokonya mtu mama analia kwa kanisa, mume wake ameenda na kijana, hata haji tena nyumbani, na ni kanisa moja tu. Afadhali hapa kwetu tuna nafuu, tuko na hiyo neema ya mafunzo, lakini uliza hayo makanisa mengine watu wanayoenda, ni kwamba hata tabia hizo zipo, si ni sawa? Sasa vijana kama nyinyi, fuateni shughuli zenu. Mazoea na wazee kupita kiasi isifikie hapo, si ni sawa?
Amina.
Hata mzee akiongea na wewe si ni salamu hivi tu, tosha, si hivi tosha. Ina haja gani ya mambo mengine? Hata mzee anakuita Selina njoo, unajua anaumauma mdomo, mchape kofi huyo mzee. Kwa sababu sasa hiyo imekuwa too much, si ni sawa? Sasa mtu ambaye ni rika la babako ambaye ndiye anafaa kukulea, unakuta mtu anaanza kukuuliza maswali tu ya upuzi. Haa jamani, si ni sawa? Tujiheshimu. Kama ni matani, nyinyi vijana mkipendana, hatukatai. Sikioko na Magisi walipendana na wakaoana, lakini iwe ni upendo wa kweli, sio road test, si ni sawa? Sio kujaribu magari, ujaribu gari hii uache, ufunguo ujaribu gari hii. Lenga moja, na hiyo moja ikiwa imekupendeza ng'oa uende na, si ni sawa?
Waende nayo.
Kwa hiyo vijana wa kike, rika lako wewe Sara, Selina, nani Rosie, huyo simjui jina,
Amina.
Susan.
Suzi, ehe. Huyu anaitwa nani? Colin, si ni sawa? Angalieni aina ya mazoea ambayo mnazoeana. Ukiona mzee anataka kukuzoea kupita kiasi, kuna sehemu zingine mzee hafai kukugusa kwa sababu wewe ni mtoto wake, si ni sawa? Lakini sasa ukisema ati huyu ni mzee, wacha tu aniguse kwa vile ni mzee. Mimi najua tuko na ndugu yetu pale nyuma anaitwa nani? Jessica. Mchezo kama hiyo hawezi, mzee anaweza kugusa wewe. Pale hata watu wangu tayari, si ni sawa? Atoshi mzee kama huyo. Kwa hivyo tujiheshimu. Sara, mzee asikuletee hata na Sara njoo saa yote na ni wewe Sara tu, Sara tu, njoo hivi, shika 50, shika. Jamani nataka kula pilau.
Pilau.
Kama mnanielewa, nataka kula nini?
Pilau.
Pilau. Kwa hivyo vijana wangu nawaomba mjilinde,
Pilau.
Amina.
lakini siku zijazo, siku zinavyokuwa, nyinyi wenyewe mkipendana itakuwa vizuri hapa kanisani, si ndio?
Amina.
Tunapata kuoana watu ambao wameokoka wote na inakuwa jambo zuri, si ni sawa?
Amina.
Lakini tusifanye matani ya kupita kiasi kabla ya wakati wake. Maombolezo 3 mstari wa 5 anasema tusilazimishe mapenzi kabla ya wakati wake, si ni sawa?
Okay. Amina.
Wakati utafika ambapo utapata tu. Na hata kama umependana na msichana hapa ndani, mimi mchungaji sikatai. Kama umeshamaliza shule na uko na kazi na una mahali unaishi, ukipendana na msichana mkiongea, mkija kwangu, Tutawaambia haya sasa, uchumba uendelee, mwisho ndoa iendelee, si ni sawa?
Amina.
Hatukatai, mimi sikatai, lakini iwe ni kwa njia ya sawa, si ni sawa?
Amina.
Alafu mchungane sana na watu wageni, si ni sawa? Mgeni anaweza kuja akakudanganya kwamba mimi nakupenda, kumbe hata ni wewe anakutaka, alafu akung'oe akutoe kwa imani, akuweke nje ya barabara, nje ya barabara. Si mmeyaona haya? Ama kuna kuja mtu ni mgeni, kumbe huko alikotoka wamuona ni mzee na mwili mdogo, ama ni kijana na mwili mdogo, kumbe hata shaoa bibi hata mara tatu, lakini akifika hapa ni kijana yuko kwa praise, hello, ndio chapa praise namna hii, nakwambia I love you, I love you. Ukienda naye hujakuja kusikia kashfa, huyu ana watoto 6 huko, ana watoto 7 huko. Unaona sasa? Sasa hiyo tunajua vipi kukaa rohoni, si ni sawa?
Amina.
Ukikaa rohoni utajua. Na nyinyi vijana pia, kuna wamama wanakuja huko washaharibu, washabwaga bwaga makanisa, wakija hapa yeye anajifanya ni msichana 16 years, kumbe ana 42, lakini hapa ni 16.
Kweli?
Sweet 16 anakuta kijana watu mdogo anamchukua, hata sisi tunasema ni sawa. Tukija tukigundua kumbe ni mama na watoto 7 hata na wajukuu, na tayari ashaoa. Ni sawa? Kwa hivyo tuangalie sana jinsi tunavyoenenda, na wapenda ndio maana nawafundisha, si ni sawa? Nyinyi mliotoka shuleni juzi, iwe ni shule ya kiume au ya kike, hii tabia iko sana shuleni. Mkifika huko chungeni tabia ya bangi, sigara na madawa ya kulevya zinaingizwa huko shuleni, si ni sawa?
Amina.
Mwache kuyatumia. Alafu kuna tabia ambayo iko wazi kabisa kila shule, ushoga, mwanamume na mwanamume wanafanya ushoga, na lesbianism, mwanamke na mwanamke, iko katika hizi secondary zote zote, si hati ni moja, zote. Sasa jiangalie, wewe ni mteule ama wewe si mteule, si ni sawa? Kama wewe ni mteule, mambo haya yakatae na usimame na imani ya Kristo, si ni sawa?
Amina. Amina.
Mkirudi shule si mtakaa ngangari, si ni sawa?
Amina.
Enyi mlio shuleni msikubaliane nayo. Utavuta bangi mwisho ushike namba ya mwisho, utaingia kwa ushoga. Wewe unafikiri mwanaume na mwanaume wanaoana Biblia gani? Mtoto atatoka wapi? Kwa hivyo tusimame imara na Yesu atatubariki. Ningependa kwa maoni ama swali, kwa sababu mafunzo haya ndio tumeanza tena baada ya muda. Vale, hebu niambie umeelewa nini leo? Kwa dakika chache tu tuende zetu. Simama mara moja, sitaki kuchelewa.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Yangu ni swali hapo kwa kuhagi.
Ehe.
Aha, mimi
Twende tu, twende tu.
nilikatazwa kabisa na mamangu, sio ukihagi mtu, maana ukimhagi mwanaume huwa anakuwa anaingia hisia na akiingia hisia, mwisho wa siku anaweza kuja kukuharibu wewe mwenyewe.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Mimi mwenyewe naweza hata kama nimemiss babangu vipi, Mungu ananiambia usiwahi hata siku moja kuhagi hata kama ni babako, usiwahi.
Amina. Mamako yuko sawa. Na kabisa yuko sawa kabisa.
Mimi hata kama ni kama sengine niko kwa nchi, sengine nikienda kumsalimia babangu siwezi mhagi. Namsalimia baba tumsifu Yesu mwazima hivyo.
Ehe.
Labda mamangu kamuhagi na wadogo zangu.
Ehe.
Dadangu aga namsalimia tu kwa mkono, ama kama nikuhagi anihagi na huku. Mimi sipendi kuhagiwa hivi.
Aya.
Amina. Hiyo ni sawa. Hata mimi naelewa hivyo ambavyo unaelewa, si ni sawa?
Amina.
Lakini nimeacha tu nafasi kwa sababu kuna familia tangu ni wadogo wamezoeshana hivyo, si ni sawa? Na nikifunga kabisa nitakuwa nimekosa. Kwa sababu gani? Kuna wengine wanaendelea hivi na haijaandikwa moja kwa moja kwamba ni dhambi, lakini katika mtazamo sio vizuri. Huwezi kuweka matiti yako kwa kifua cha babako hati unampenda, hiyo si sawa. Mimi ningehimiza tu vile Vale anasema, tafadhalini sisi ambao tumeipata hekima hii tuache kuhagi, si itatupeleka vizuri.
Ndio.
Tuachane nayo. Lakini sasa kama siku utapata mtu unayempenda, kaa kifuani mwake hata kama ni nusu saa, alafu ndio uondoke, si sawa? Hiyo haina shida, si sawa? Hiyo haina shida. Asante Vale kwa swali lako, mpigieni makofi Vale. Mwingine ambaye ana swali lingine kwa haraka haraka, karibu karibu kwa haraka, kama kuna mtu ana swali. Jessica alikuwa ameshauliza. Sami, twende.
Mimi niko na swali hapo kwa kuhug. Na je, kama ni kazi ama anti yako amekuhug na ametake long?
Mimi na imani kwamba akikuhagi hawezi chukua muda mrefu.
Unajua kuna ile nini, ile amekumiss.
Ndio.
Amekuona hiyo.
Hiyo ndio hatari sasa. Hiyo ndio hatari sasa. Kwa sababu hata unaona Sami, hata hizi wacha nisaidie huko. Wacha nisaidie Amina.
Msifu Yesu. Najua kuna vitu tusije tukaruhusu sana. Mimi kama Jackson, kazini yangu amekuja na nimisi. Tamani lake sasa ni hage. Ni hage, niache basi. Ile mambo sijui unataka ukae. Sasa wewe ulikuwa unataka kunihagi ama ulikuwa unataka mambo yako?
Na ni wa jinsia tofauti.
Na ni wa jinsia tofauti. Hata kama kweli umenimisi kweli, tukae tupige story unione. Si haja yako ulikuwa unione tuongee. Si tu ni haga, haja yako siku ni haga. So sioni hapo eti kuna sababu mtu sijui kwa wewe mwenyewe uko na msimamo unaweza kumwambia ni kweli lakini hii utanisamehe.
Hata unaweza kataa, imani yangu hairuhusu.
Unaweza mwambia hii utanisamehe.
Unajua kuna vitu vingine unakataa tu. Mimi siungi mkono kuhagi kusema kweli. Ni vile tu siwezi kufunga kwa sababu haijasemwa direct moja kwa moja. Lakini mimi kuhagi siungi mkono, inachangia mambo mengi. Si ni sawa?
Amina.
Ukimhagi mtu kwa muda mrefu, baadaye akili inakuja na inabadilika, inaanza kufikiria mambo mengine nini, unaona? Haya, mwingine karibu karibu.
Msifu Yesu.
Amina.
Nina swali hapo kwa busu takatifu. Busu takatifu, tuseme for example mimi nimekutana na kama kijana wa kiume wa kanisani. Kwa hatuna mahusiano. Ni sawa kumpa ile busu takatifu?
Hiyo maana hiyo busu takatifu tunasikia ni ya watakatifu. Hiyo maana ya busu takatifu ni ya watakatifu.
Sasa kama yeye ni mtakatifu.
Hiyo ni ya watakatifu. Na hata hiyo busu inasemekana ni ya watakatifu sana sana, huwa mara nyingi kwa kanisa huwa ni wamama,
Lakini kama yeye ni mtakatifu.
Kwa mama basi.
wamama. Wamama wanabusiana, inaleta shida. Ya, inaleta uzuri, lakini sio kwamba ni kila mtu. Ni busu, yani hilo busu linahitajika wakati linapeanwa ni utakatifu unaonekana. Wamama wenyewe wakiwa wamepezana, wanahagiana, wanabusiana ni sawa. Na wazee sana sana watu tunasalimiana tu kwa mikono. Lakini imeandikwa katika Biblia, iko kwa vitabu viwili. Hebu twende.
Msifu Yesu.
Amina.
Kwanza unajua itakuwa ngumu tayari. Mimi okay sawa, lakini mimi tukutane, tuseme mimi na wewe tumekutana, alafu uje tayari hatu. Sasa unajua hiyo itanipatia maswali. Huyu vipi? Yaani ukuja tayari sasa kama hata kama ni busu takatifu.
Aya, kumbuka huyo ni bibi ya mtu.
Bibi ya mtu ama ni anakufanyia hivyo.
Anakukaba hivyo Jackson kwa njia.
Haya. Kitu kingine, mwanaume na mwanaume hawezi
Unaona? Utang'olewa meno baba, mimi nawasaidia pia.
hata kama kweli ni upendo, hata kama kweli ni upendo wa Kristo, lakini mwanaume na mwanaume ni ngumu kubusiana.
Utakung'olewa meno.
Hiyo nayo haiwezekani.
Hiyo ni ushoga, hiyo ndio gayism hiyo.
Ni ngumu kubusiana. Lakini mwanamke na mwanamke wale wanaweza kuhagiana wakabusiana, hiyo haina shida. Lakini kwa mwanaume hata inakuwa ngumu. Sasa kama mwanaume na mwanaume tayari inakuwa ngumu, itakuwaje kwa mwanamke na jinsia tofauti? Hiyo hapo iko na shida.
Unaona kama mimi sasa kwa mfano generation yetu kuanzia mamangu na wale wengine wote, hatujazoeshana hivyo. Hata mamangu mwenyewe hawezi kunihagi, maana hatujazoeshana hivyo. Nilikuwa nimeacha kwa ajili ya kuna familia zimezoea hivyo, lakini ni hatari. Mimi ninaikataa na ninasema sio nzuri. Si ni sawa sawa?
Amina.
Alafu busu takatifu kwa Jessica ni kwamba busu takatifu pia inaweza isiwe mgusano, lakini ni ule upendo wa ndani. Maana ni tunapendana kwa ndani. Yaani sikusengenyi, sikusimangi, hilo huo pia ni utakatifu, yani nakubusu, sikurambi kishogo. Sio migusano, yani sikurambi kishogo, si sawa?
Amina, amina.
Nafikiri hapo tuko sawa eh? Nani mwingine namalizia na hapo? Kijana, una la kusema?
Mimi nina swali.
Karibu karibu.
Tavale.
Na kama ni nini, kama ni msichana mwenzako, kama sister yako ama auntie yako, akubusu na mdomo, hiyo ni vizuri?
Na mdomo Kuna lesbianism.
Haifai wewe.
Kuna lesbianism huwa ni hapa. Yule mtu ambaye yuko right ni hapa, hapa kwa mashavu hapa.
Ni hapo kwa shavu.
Si ni sasa pegi. Lakini sio romance ya kiss kabisa. Si ni sawa? Kama ni ile ya kawaida ni mke kwa mke ni hapa. Kwa mdomo tena itatoa picha nyingine, hiyo sio.
Baya.
Kwa hivyo nafikiri tunaelewa haya mambo polepole, si ni sawa?
Amina.
Na nimewaeleza kuhusu mazoea na hayo mambo yote. Nafikiri tuko sawa eh?
Amina.
Tusimame.